Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akauma oro na kũu oke auge Ndindi Nyoro wa Kĩharũ ũka gatĩ gaku gaka nĩ gaku ĩ ũka ũikarĩre. No nginya mũndũ eikie kĩharo ta arũme arĩa angĩ andũ monanĩre kũu. Na twaingĩra thĩinĩ wa opposition, niĩ njũĩ thũ ya bũrũri nĩ ĩmwe ĩtagwo William Ruto. Tafadhali matukũ marĩa matigaru ũkotungata andũ a Kenya ũgĩbanga maũndũ ma kũinũka, tigana na maguta ma andũ a Kenya na ũtigane na minerals cia andũ a Kenya. Harambee, harambee! Ithuothe mũrauga mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũthũkia bũrũri athiĩ one term. Nĩ one term, nĩ mũtuĩte ithuothe igana kwa igana. Mimi nataka nitangaze hapa, adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto, na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Ngai nĩ atũteithĩtie tũkaruta wĩra gũkũ Kĩharũ. Hena mahĩtia tũkĩnyitana na arũme arĩa angĩ twethe mũtongoria wa bũrũri kuma harĩ ithuĩ ithuothe. Hena thĩna mangĩkĩrora mwanake wa Kĩharũ mone no atware maũndũ mbere rĩ, hena thĩna? Hena mboco nange atiriri, tareke ndĩmũrie kĩũria na Gĩthweri ndivyo wasikia vizuri, sio? Mmenipea ruhusa tushikane na viongozi wote wa opposition, JB Muturi, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna. Mumenipea ruhusa ya kwamba hata mkutano kama hii yangu wanakuja wanaongea na wao, mtawaeleza nikienda mkutano yao hakuna shida. Tusonge mbele hivyo pamoja. Kiharu, Murang'a, Kenya. Wafikiri wauliza hii swali kwa Kiswahili. Hawa wanaume wote na pia our mothers wale pia wanawania maneno ya kuongoza kusukuma Kenya mbele. Tuko pamoja? Wakiangalia hivi waone hii kijana ya Kiharu ameng'ang'ana na hata shule kwake ni kama free. Kutakuwa na shida hapo? Kutakuwa na shida? Harambee! Harambee! Wakisema ni mwingine, si tutaungana sisi wote mkono tukomboe Kenya tukiwa pamoja? Sisi wote, kila mtu ako na fikira zake. Tuende katika mezani, tuangalie namna gani tutapeleka Kenya mbele. Lakini mimi nauliza sisi wote kama opposition, tukifika August of next year, tukue na flag bearer moja, tusikuwe na hapa na pale, tukue opposition. Rais atakuwa mmoja na deputy wake atakuwa mmoja. Ndio safari ya Sugoi ikuwe round one. Mnakubali hivyo? Na ndio safari ya kwenda ya kumpeleka Sugoi ikuwe round. Tunashikana vizuri? Viongozi wa ile wheelbarrow, ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako, enda msikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, ati ufikirie kuna People's Party, People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisani. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu, wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them I have a bigger agenda. I have more work on my plate.
Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mumetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo.